Wewe baba hiyo. Ulikuwa mngongua hivyo mwingi sana.
Atasuuza.
Tangazo lako limesikika baba.
Nakula makande. Si pana ugali?
Haya baba ni yenyewe sana.
Eh.
Mimi napendelea sana.
Hizo. Karibuni.
Asante sana.
Jamani, na kuna mnasuza sana.
Mfikira nyambirire alindwele pavyakulia nkwaga ngulia na tata nafwaga injala webo mfikira nyambilile alindwele pavyakulia nkwaga ngulia na tata nafwaga injala.
Kwa wasiofahamu ni kwa nini huwa napenda ningekula pamoja na watu. Kuna sababu nyingi na nitaendelea kusema. Sababu ya kwanza, sipendi kujitofautisha kuonekana mimi ni bora. Sababu ya pili, kwa kadri ninavyokula na watu kwa namna ambayo na wenyewe ndivyo wanavyokula, ndivyo kinavyonoga na ndipo naweza nikala sana. Nikala sana kwa sababu mimi fahari yangu ni kuona ninavyokuwa mimi ndivyo anavyokuwa mtu mwingine. Mimi nikikwama au mtu mwingine akikwama, afadhali na mimi nikwame, lakini sio kuendelea kuishi maisha ambayo mimi niko tofauti katikati ya watu wanaoumia kwa namna moja. Tatu na kubwa, ambapo moyo wangu uliamka sana nilipokuwa gerezani, nilisema kwa kweli kama Mungu atanipa nafasi ya kupatikana tena duniani nisiuawe humu gerezani, hiki ninachokifanya kula na ambao baadhi yao ni majambazi, baadhi yao ni wauaji, kwa kweli nitajaribu sana nikafanye hivyo kwa watoto wangu, kwa sababu wale walikuwa wanakula na mimi kwa sababu nina vitu vingi, ninaweza nikaletewa vitu vingi kwa namna moja ama nyingine, kwa naponeako huko, lakini wengine wanasema ise, tunapata baraka sana kula na mchungaji hapa. Na mimi si mdau wa vile vinavyoitwa vyakula vizuri, kwa hata vipatikane vizuri, bado mimi nilikuwa nakula dagaa zinazopatikana gerezani pale na maharage na ugali. Kwa nakuta vipo vizuri ambavyo watu wamenipa na wapa wengine, alafu sisi tunakula na ambayo mengine ni majambazi, mengine ni yalikuwa mavuta bangi, mateja, tunakula pale. Na kwa sababu mimi nilikuwa najua nachukua sehemu ya machungu yao, sababu wengi wa wavuta bangi, wezi, si kwamba walitaka tu wafanye yale walioyafanya, ni kwamba kulikuwa na vitu ambavyo havikwenda sawa. Kwa hiyo tokea hapo nikiwa gerezani, nilikuwa na shauku kubwa sana kwa Mungu akinipa neema ya kupumua, kwa kweli nitajaribu sana niwe nakula na watoto wangu, kwa sababu huenda kuna kitu anaweza akawa anachota kwangu, lakini na mimi pia naweza nikawa napata changamoto, ladha na test ya wanachokula. Naweza mkawa kwenye mkutano nakuta mwingine anasinzia tu, mwingine anawaza, kumbe ni hashibi, hicho kitu hakiko vizuri. Lakini nikija kushiriki na mimi ukaona mimi nimepiga tumbo limetuna, wewe unakuwa huna sababu ya kwamba nimekula chakula kibaya. Kwa hiyo kwa kadri nipatavyo nafasi, kwa wakati mwingine nashindwa kuja kwa sababu nakuwa nimechoka, nimesimama sana, kwa nakuwa nashindwa kuja, au wakati huo sitakula kwa ajili ya jukumu linalokuwa mbele yangu. Lakini nikipata nafasi, mimi nadhani wala hata isiwashangaze, nilikula na wafungwa ambao wengi wana sifa mbaya sana, na kwa gerezani haikuwa no way out.
Hakukuwa na mahali nasema utakaa wewe ni mchungaji, si ni wa kuheshimiwa. Ni utakaa chini, utasimama, utakula, maisha yataendelea. Sasa kama anavaa hii nguo kuonyesha bado mimi ni mfungwa wa Kristo, basi hakuna shida nikiendelea kufanya mazoezi ya ufungwa huo. Mungu awabariki. Msiofahamu haka kadude hapa, haka kanaeleza tarehe ya kufungwa tarehe 29 mwezi wa 9 2023, tarehe ambayo ningetoka gerezani tarehe 13 mwezi wa 10 2026, tarehe ambayo walipunguza gereza lilipunguza moja ya tatu, walipunguza kwa kutoka rasmi ningetoka tarehe 8 mwezi wa 10 2025. Hiyo ndio ningetoka kama nisingefanya kosa lolote gerezani ambalo magereza ingerudisha ile adhabu walioniondolea. Kwa ndio maana nakuwa nako hapa ili kaendelee kukumbusha jambo. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu tena.
Asante.
Karibu tena.
Sawa. Karibu. Karibu baba. Utaratibu ukoje?
Tuna kinga.
Sasa kwani wewe una kinga unakulaga
Nikatie parachichi baba.
Eh?
Nikatie parachichi.
Kwani wewe unakulaga huku na wewe una kinga? Aje hapa.
Mzee wangu.
Chako nani ndio nini? Kipo kwa wote.
Pai katika jeshi.
Mimi sili kande nakula ugali.
Muhubiri mtumishi wa Bwana.
Ila nakula mwingi, njaa inaniuma. Alafu huku kwa huku. Yaani wewe jua unamaliza alafu naongeza mwingine. Sahani ni ndogo. Subiri, subiri.
Tutaenda kushuhudia kama huo mdogo.
Ah, hujawahi kunikuta nikiwa nakula huku. Hujawahi kunikuta wakati nakula huku.
Si kwa kweli.
Kwa ulijua mimi natania. Eh? Mbona mmekaa mbali?
Tena wamekaa gizani.
Na wewe mnajenga.
Tunayajenga.
Safi sana. Hamjui tu. Ila ugali wa kula hivi. Unalika. Eh?
Umechukua kidogo sana.
Sahani ndogo. Tukimaliza tunaongeza.
Sasa nimekupiga vita. Yeye anawatanguliza wengine kwanza.
Ugali hivi unakuwa na mapungufu kama hivi?
Ugali?
Eh, mkila kama hivi. Kuna mapungufu yote?
Ah, hamna mapungufu. Hamna.
Eh?
Hapana.
Tunakuwa hatuna njaa kwa sababu mi nikila kama huku hivi uliopikwa pamoja
Ndio. Ndio.
nashiba sana.
Wewe ulipiga pale kwa unaungua kidogo Wewe kwa pale juu.
Eh?
Ulikuwa unaungua hivyo mwingi sana.
Eh.
Atasuuza.
Tangazo lako limesikika baba.
Moja anashika na baba.
Kama nacho ni kilo.
Nikiwa ndani siwezi kula.
Nataka nishuhudie unavyoisha na kuongezeka.
Ah, huu. Moja hiyo ndio na uhakika. Mwanzoni alikuwa nahisi naigiza. Akakuta ndio maisha. Alafu nanenepa. Sababu ninenepa.
Babu anadhani eti wanavaa kaptula mpaka leo magereza.
Hapana.
Kama wanavaa suruali basi bora sana.
Wanavaa suruali, ila kuna kaptula pia za rangi hii
Nimeacha kaptula, navaa kaptula mimi.
ndio unayotakiwa uvae ndani. Samula waruhusu kuvaa hata nguo ya ndani.
Ila nguo ya ndani ni mwiko.
Haruhusu nguo ya ndani. Utatoroka.
Ukivaa nguo ya ndani umevaa ile nyeupe ya kwao. Ile ya kushona ya kitambaa.
Hairuhusiwi sasa hivi. Ni kaptula.
Kwa nini utatoroka?
Ukiwa na nguo ya kiraia ni rahisi kujichanganya na raia. Lakini ukiwa na nguo ambayo inatambulisha, kwa sababu kaptula hiyo nayo inapigwa muhuri. Kwa popote pale wanaposema tunamtafuta mfungwa, watakupata kirahisi. Wafungwa wengi siku wanaotaka kutoroka wanavaa kikabashingo kama kia kwa ndani, hakuna nguo ya kifungwa. Kama ameshawahi kutoka siku zingine, anakuwa ishatanguliza suruali ya kiraia, aishaenda kuficha karibu na ile eneo
Ya kutorokea huko.
Kwa siku anayotaka kutoroka, si wanaachaga sana. Ndio mfungwa yuko hapa, askari yuko barabarani kule. Kwa siku anayotaka kutoroka anafanya tu, anatoa ile nguo ya juu, anavaa suruali, anajichanganya na dunia. Dunia itajua kwamba huyu mfungwa. Hapo nakuta tu dakika mbili pale kashapanda gari. Askari ni mfungwa ametoroka, sasa hatujaona mfungwa.
Toshi.
Kwani wengine wakati wote.
Naosha tunaanzia hapo kwenda.
Wewe ndio maana nimegeuza na kamera sasa hivi.
Nafahamu mnapoongea mnaposemaga kula kwa pamoja.
Yaani ukija kula pamoja hapo unakuta na watu wanakula sana.
Ina baraka. Ina baraka sana.
Basi na hamasa
Ndio jana.
Maajabu.
Kidogo na wewe sasa. Cheki.
Oh.
Huo tu. Hao muhimu. Nataka nishuhudie. Wewe unaweza kumaliza au unanichungulia?
Hapo hata
Napiga mwingi hapo. Sio mwingi sana. Tumweke. Ila mimi na maelezo fikiri wainizuria wote. Nenda. Unakuwaga mafungo. Kanisani. Sasa hivi mmeshinda hata kupika ugali.
ujenzi.
Utashinda kwa kweli. Makijingo. Lete maji ya kunywa.
Alafu nazo tukukinga kuboba.
Si kwenye kombe sasa. Nikiingia kwenye kombe.
Kanda mtu.
Kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono.
Ndio sasa na Amen. Ndio waja. Amen. Nimefurahi sana. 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 Twende wana. Mungu awabariki sana. Sana. Nimefurahi sana kuona.
Sana, nasi tunafurahi sana. Sana.